Mchambuzi wangu mimi wa kwanza kwa sasa kwa hapa Tanzania, wa kwanza ni Mbwaduke, ndio mchambuzi wangu wa kwanza. Na ndio maana unamuona kila siku yupo anachambua hizi mechi zote, sio hii tu ya Simba na nani, zote anachambua yeye kwa sababu ni mchambuzi bora. Wengine wanakuja tu siku moja moja, lakini Mbwaduke
Kwani wakina Mbokele wanachambua mechi zote?
yule sio mchambuzi, yule ni mshabiki nguli wa nyuma mwiko kwa sasa. Toka alivyooga maji ya bahari ya pale Kawe tayari sasa hivi kashabadilika. Lakini alivyokuwa Morogoro 100% alikuwa kweli mchambuzi, lakini kwa sasa ni mshabiki nguli wa nyuma mwiko. Yaani hana tofauti nao kina Godi.
Kwa kifupi nyie mmegawana, kuna wachambuzi hawa ni wa Simba na wachambuzi wengine ni wa Yanga.
Hakuna kitu kama hicho. Wachambuzi wote ni wachambuzi wa mpira Tanzania, lakini ukishatoka kwenye uchambuzi wewe utabaki kuwa mshabiki wa timu fulani kwenye mpira wa Tanzania.
Kuna wale wanawasifia nyie na ndio hao mnawasupport.
Nani? Nani anatusifia sisi? Anatusifia sisi nani? Kwani wewe Wilson Oruma anatusifia sisi? Yule ni mchambuzi wa mpira na kazungumza ukweli, eti anapewa masaa 12 aombe radhi. Aombe radhi masaa 12 na makosa wewe uliyoyafanya, umeomba radhi lini?
Na hajaomba.
Na haombi. Kwani anaomba kwani kabahatisha yule? Yule hajabahatisha. Sawa? Don't touch me, Wilson Oruma.
Kwamba Wilson Oruma akiguswa naona unaingilia kati.
Yeah. Yaani Wilson Oruma tunayo na tunatamba nayo. Na hiyo kesi asiwe na shida. Kesi hiyo mawakili wake tutakuwa sisi. Kama wao waliweza kuchanga, sikiliza basi, kama wao waliweza kuchanga kwenye udhalilishaji wa waandishi wa habari, vyombo vyenu vimezalilishwa hivi, ukiacha sisi jamii na watu wamechanga.
Pesa ipo.
Sawa? Watu wamemchangia, imelipwa faini. Sasa sisi Wilson Oruma tunayo na tunatamba nayo. Ikihitajika pesa ya kuchanga, sisi tutachanga. Kama tunataka kwenda mbele ya safari, tutachanga sisi mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira Tanzania. Wapo mashabiki wa nyuma mwiko hawafurahii vitendo ambavyo vinavyoendelea vya nyuma mwiko. Hivi hawafurahii. Wewe kama timu kubwa unashinda kikubwa, kwa nini kila siku makocha wao wanafukuzwa?
Nani hao? Wakina nani?
Eti huyo kocha aliyofukuzwa juzi, umesikia visingizio vyake wakati anaongea?
Lakini hata nyie mlifukuza makocha.
Kalalamika sana yule kocha. Oya, Wilson Oruma ananipigia simu.
Anasemaje?
Takupigia baadaye kiongozi, takupigia baadaye, takupigia baadaye.
Nandi bwana.
Wilson Oruma ananipigia simu, usiwe na shaka, mwanasheria wako nipo hapa, niko imara. Yaani usiwe na hofu kabisa.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba mmegeuka kuwa wanasheria wa Wilson Oruma.
Sisi ndio wanasheria nguli wa mpira Tanzania. Sasa Wilson Oruma tumeshalivalia njuga. Hili tunalo, nimekwambia, na tunatamba nalo. Usiwe na shida. So memba masaa 12. Yaani kutoka jana saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni yameisha. Sawa? Sasa hizi tumeamka na tuko kwenye saa 2 ni kwenda saa 3 saa hizi asubuhi. Kaza kwenye uzi huo huo. Wajikanyage. Na Mwamba akasema kabisa ushahidi anao. Sio tukaongea tu propaganda, kasema ushahidi anao. Tunataka tuone wanampeleka mahakama gani? Ndio tunasubiri sisi.
Mahakama ya mpira.
Wazo waliwaambia tupeleka sisi Guantanamo gerezani. Sasa tunasubiri wao wanampeleka mahakama gani Wilson Oruma?
Mahakama ya mpira.
Ndio wampeleke, sisi tunao. Tumeshakwambia ikihitajika pesa ya kuchanga kama wao walivyomchangia mtu kwenye maovu, na sisi tutachanga kwa kutaka suluhu ya mpira wa nchi hii. Tupo tayari kwenye hilo. Mapema tu lipa namba muda huo huo. Ikihitajika bilioni 10 ndani ya dakika 20 bilioni 10 tayari mchuzi kati.
Amuoni kama mnalisupport hili kesho na kesho kutwa likaja kutokea kwenye klabu yenu, mchambuzi mwingine akatokea, ikawa tena ni kama kimewageukia watu wa Yanga tena wakamsupport. Msije mkazungumza mengine mnani.
Kwani kuna wachambuzi wangapi ambao wanasupport nyuma mwiko? Ambaye sasa hivi wamekuwa wapembuzi.
Wewe unawajua?
Wako wangapi?
Unawajua?
Wewe mwenyewe unawajua. Sio mpaka lazima tuwataje kwa majina.
Mimi siwajui Mnandi.
Wewe mwenyewe unawajua, wanasafirishwa sasa hivi kwenda mikoani. Sawa? Tunawaona wanaenda mikoani kwa ajili ya kuikanyagia Simba. Lakini sisi tumetulia kwa sababu sisi sio kuangalia mpira.
Sio kwamba walienda kuangalia mpira.
Mbona hawajaenda Chamazi Complex? Ukizungumzia dabi, subiri basi.
Wamekosa muda.
Ukizungumzia dabi, ni dabi ya Kariakoo ambaye watu tupo kwenye ile mtaa ule ule pale mataa Twiga na Jangwani na Msimbazi, lakini pia dabi kubwa ni dabi ya Mzizima. Kabla kujaitwa Dar es Salaam, mji huu ulikuwa unaitwa Mzizima. Hiyo maana yake ndio itakuwa iwe dabi ya kwanza, ipewe heshima yake. Dabi imepigwa Chamazi pale juzi tu pale Chamazi. Hao wachambuzi uliwaona? Wanajiita wachambuzi, uliwaona pale? Walishindwa nauli kuja pale. Kitu gani kilichowafanya wasikanyage pale? Lakini wameonekana wameenda mbali tu huko, wameonekana, lakini wameonekana wakikanyagia Simba tu. Simba ikitokea tukio lolote, kiklipu cha video kinapostiwa, anaandika maneno pale juu. Hasa wewe je, ushakuwa mchambuzi? Maana yao wamebadilika kuwa mashabiki, lakini sisi hatuongei. Lakini bado kuna mshabiki mmoja anavaa jezi za Simba, lakini wanasafiri nayo mpaka nje ya nchi. Sio anatumia gharama zake yule.
Kwa kifupi Mnandi,
Yule kapanda pipa kaenda Malawi. Yaani sio anapanda basi, kapanda pipa kwenda Malawi.
Wilson Oruma hivi sasa,
Lakini kafika kule nyuma mwiko anafungwa, kaeka mikono kichwani. Hivi kuna mshabiki wa Simba nyuma mwiko ikifungwa afu asile ugali, asiwe na furaha? Na kati mdao naweza nikakodi hata kibeni bati ili nisherekee, lakini yule kaeka mikono kichwani kwa sababu kasafiri safari ndefu.
au kwa sababu jambo la kitaifa.
Lengo ikanya. Yule kasafiri kule, lengo kwamba Yanga ashinde ili mradi asherekee, aendelee kuikanyaga Simba. Yanga kapigwa.
Kaeka mikono kichwani. Sasa msimu huu bado sio kuweka mikono kichwani. Atatafuta sehemu nyingine kwenda kuweka mikono yake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nakwambia kwenye sakata hili asiguswe Wilson Oluma.
Amekuwa shujaa wenu sasa.
Sio shujaa wetu, ni shujaa wa mpira Tanzania, sio sisi kama Simba tu. Kuna vilabu vingi vinanyanyasika. Suluhu ikipatikana hapa hatutonufaika Simba tu, watanufaika vilabu vyote vinavyoshiriki NBC Premier League. Kwa sababu haiwezekani kila siku kelele ziwe kwenu. Waamuzi wawili wameshushwa madaraja kupitia mechi za Yanga. Mwamuzi dhidi ya Mtibwa akashushwa madaraja akachezesha ngazi ya mkoa. Mwamuzi dhidi ya Namungo ambaye tumetoka kwa kanda jana pale Ruangwa kashushwa madaraja kwa kuwanyima Namungo tu kupata alama tatu, kashushwa madaraja. Sasa hiyo timu si bora iondoke kwenye ligi? Waamuzi sasa hivi wanapokuwa wanaenda kuchezesha mechi za Yanga wanajua kabisa mimi nikimaliza mechi inawezekana nikashuka ngazi ya mkoa. Sasa wanakuwa na furaha, maana wataenda kuharibu ile mechi. Ndio maana sasa hivi waamuzi hawana confidence kwa sababu ya nyuma mwiko kuharibu mpira. Hawa wanaharibu mpira.
Hakuna Yanga bila Simba, mnaishushaje sasa?
Nani? Hakuna Yanga bila Simba. Mbona sisi tumecheza misimu minne kimataifa, wao walikuwa wanasuka mikeka tu na sisi tukatengeneza heshima ya nchi.
Simba bila Yanga hainogi bwana.
Misimu minne sisi tunashiriki kimataifa, wao wanasuka mikeka tu nyumbani. Kazi yao kutembeza mabakuli viwanjani huko, wachangiwe hela kuendesha timu. Walikuwa wanafanya nini? Sisi kwa tunaheshimisha taifa sisi.
Kwa hiyo Mnandi, kwa mfano ikatokea sasa Yanga ameshindwa, Mzee Jambia kashinda, mnataka wapewe adhabu gani?
Nani? Nyuma mwiko washushwe daraja tu, tusiwaone kabisa. Washushwe daraja, wanaobadilika wakatafute ligi ya kucheza. Kama vipi waende hata Zanzibar kule akimkazi wakasaidie ligi ya kule kwa Mzee Mwinyi. Kule ligi kidogo iko chini, waende kule pengine nao wanaweza kapushi kule. So hapa wanategemea kununua nunua tu. Eti hii maana yake nini? Alafu anasema yoyote atakayoingilia jambo hili si tunayo. Nani mnayo nyinyi?
Una ushahidi kaka kwamba wananunua?
Ushahidi wa nini? Kufanyaje? Mazingira si yanaonekana?
Ushahidi upo?
Ah, usitake ushahidi, ushahidi unaonekana, si mpira tunaangalia. Wao wanacheza na JKT, JKT anacheza underground, alafu ndio walikuwa wanaongoza ligi.
Una wakili mzuri
Wakili wa nini? Sisi wenyewe tayari tushaivalia njuga kesi hii. Wanataka wakili wa nini? Wao kama walimzungumzia Elie Mpanzu, mpaka msemaji wao anamzungumzia Elie Mpanzu na mchezaji ana mkataba na kikanuni hairuhusu. Sasa tumwachukulia hatua gani? Leo anaguswa kidogo tu, oh anatuchafua. Unajua kuchafuliwa wewe? Wewe kuchafuliwa unajua? Wale mnaosafiri safiri nao kila siku wanaikanyaga Simba kila siku. Wale wanafanya nini? Mpaka mkasema mchezaji hana furaha. Huku sio sehemu yake ya maisha, mmemleta nyinyi Simba huyo. Yule katoka mwenyewe Kongo kaja kusaini mkataba Simba na dirisha lishafungwa. Leo mwambie huyo mtu hana furaha. Yule pale sasa anawajibu kwa vitendo. Kaongeza mkataba na endelea kuwakandamiza watu. Bonge la goli akafunga jana Ruangwa.
Mnandi?
Super sub.
Wewe kwako wachambuzi ambao unaona wanavyochambua wewe upendi, wana upendeleo ni nani na nani?
Sitaki kuwataja kwa majina, wenyewe wanajijua. Hao kutoka sasa hivi tushawaviwa vyeo, sio wachambuzi tena. Hao washakuwa mashabiki nguli wa nyuma mwiko, sio wachambuzi. Wachambuzi wa kwanza nimeshakutajia hapa. Mchambuzi wangu wa kwanza, sawa, ni Mbwaduke. Mchambuzi wangu wa pili Amri Kiemba. Huyo ukimsikia anachambua mpira. Sasa hivi huyo watatu sasa hivi simuoni sana kwa sababu kuna majukumu kapewa huko kwenye ngazi ya BMT huko kapewa.
Nani? Nani huyo?
Ali Mayai Tembele ni mchezaji nguli, kacheza nyuma mwiko kwa mafanikio, lakini ukimuona anauchambua mpira, anaga ushabiki. Na ana mapenzi kweli na hiyo timu, lakini anasimama katikati.
Kwa hiyo mzee wa Jambia unamtupa wapi?
Nani?
Mzee wa Jambia unamweka wapi?
Wewe ushasema Jambia, Jambia unajua ni nini?
Jambia sipanga lile la vita.
Sasa kumbe unalijua. Sasa hizi ndio linaanza kufyeka sasa. Litafyeka mpaka mikorosho. Kama una mahindi yako pembeni kwenye kibustani nacho anaweza akakuja atafyeka. Yaani kazi ndio ishaanza mapema na nawaahidi sasa. Tarehe 3 mwezi wa 5 ni kesho kutwa tu. Tushafunga hesabu mechi 19 kwa 19, alama tunakaribiana sasa hivi. Tofauti ni alama 5 tu. Ndio zilizobaki hapa.
Nyingi hizo.
Alama ngapi?
Nyingi hizo.
5 tu. 47, 42, maana ni 5 tu. Zile 5 sasa. Tarehe 3 tunaenda kama ilivyo tarehe ilivyo. Tunapunguza zile alama 3 zinabaki hizi 2 tu.
Mbili.
Na mimi naomba dua ikiwezekana warm up tufanyie Zanzibar kuelekea mechi hiyo.
Afu mechi mchezo wapi?
Mechi sasa tunapiga kwa Mkapa. Sasa tunataka hela. Lengo letu tuwapeleke Meja Jenerali.
Jana Ally Kamwe bwana aliposti kwamba baada ya mechi yenu kuisha, kitu pekee ambacho mzee wa Jambia anashindwa kuwasaidia Simba ni kuwafanya Simba kutoka nafasi ya pili kuwa nafasi ya kwanza.
Kufanyaje?
Kitu ambacho anashindwa kuwasaidia mzee wa Jambia ni kuwatoa Simba nafasi ya pili kuwapeleka nafasi ya kwanza.
Sasa mzee Jambia sisi anatupelekaje nafasi ya kwanza?
Kasema kwamba anawasaidia nyie.
Kivipi?
Yaani mapambano yote haya mzee wa Jambia ni kwa sababu ya Simba, kwa maana yake.
Na wale wanaowasafirisha ndio wanawafanya wao wawe nafasi ya kwanza mpaka sasa. Kwa hayo maneno ambayo kaandika kwenye ukurasa wake, na wale wanaowasafirisha kila siku ndio wanawafanya wao wawe pale walipo. Eti mimi leo inaniuma kuona waamuzi kila siku wanashushwa madaraja. Mimi ndio kitu kinachoniuma. Waamuzi tunapoendelea kuwapoteza ndio tunaenda kuwarudisha wale wakongwe wale ambao washastaafu, ndio tunawaona sasa hivi wanashika vibendera. Sasa wewe umri ushaenda, ataendana na kasi ya Libase? Eti ataendana na kasi ya Elie Mpanzu? Ataendana na kasi ya Mkulia? Aise Oula, ataendana nayo?
Lakini
Manake tunawakosea heshima wale, muda wao ushapita, wale watakuwa watoe darasa tu kwa vijana. Sasa vijana kila siku wanashushwa madaraja.
inavyoonekana Mnandi, inavyoonekana ni kama vile viongozi wa Young Africans wao wanaona huyu mzee wa Jambia nyie ndo mnamtuma.
Kuna namna mnataka watetee.
Sasa kama sisi tunamtuma, so wanasemaga kuna ile nani atamfunga paka kengele, si ndio? Sasa kama huyu sisi ndo tumemwambia tu kwamba nenda pale kamfunge paka kengele, wadili nayo. So wamesema kabisa huyu watadili nasi, wamempa masaa 12. Mimi taarifa yao nayo Ally Kamwe, nimemsikia kaongea sana, kawaka sana. Sisi hatujamwakia na wala hatujampa barafu ili awe wabaridi. Tumemwacha aongee ajimalize, kujua kwamba sisi ni mashabiki wa mpira. Hatunaga nongwa sisi. Lakini wao wameguswa kibao wanaleta nongwa. Sasa mimi naambiaje kwa huyu mzee wa Jamvia, Jamvia kashalitoa kiunoni na lishaanza kazi.
Alipo jua halijashuka bado.
Na alishuki lile.
Kwa mfano sasa hivi Jamvia liko maeneo gani?
Lile alishuki. Lile liko katikati. Yaani chini alipo, kule juu kabisa alipo liko katikati, yaani 50-50.
Linatafuta utosi wa nani?
Linatafuta utosi wa mtu na litaupata tu. Eti mtu unamtisha, yule wanamtisha tu mikwala. Eti masaa 12 umshtaki. Unaenda kumpeleka wewe mahakama gani? Unamshtaki kwenye mahakama gani ili kesi yako ikasikilizwe? Wewe una madudu kibao tu ukamshtaki mzee wa Jamvia.
Na Mwamba kaposti anasema niko imara, msihofu.
Na tuko naye kama nilivyokuambia, tunaye na tunatamba naye. Kama wao walivalia njuga masakata mawili ya msemaji wao kuchangiwa mwaka jana, wamelipa hela, na mwaka huu mtu katukana watu wamelipa hela, na sisi huyu kwa sababu anautetea mpira, sisi ndo mapema. Wao wamelipa milioni 4, sisi tunaenda kulipa bilioni 4. Si milioni 4 tu wamelipa, sisi bilioni 4 tunalipa kwa Wilson Oruma kesi yake asubuhi tu. Na naamini mpira wa Tanzania utanyooka msimu huu. Kesi ya Damaro bado wanaingiza kesi nyingine, hasa wajikanyage.
Amoni swala
Ile sawa kutokea pale kwenye shirikisho mara mbili, alafu ikaamuliwa. Sasa na hii sasa wakashtaki wao, alafu waone Wilson Oruma hatotokea kwenye mahakama.
Mnandi, Amoni swala hili linawapoteza nyie kuelekea dabi yenu ya Kariakoo, mna mko bize na Huruma, baadaye mkifungwa mtalalamika.
Tufungwe na nani msimu huu? Huyo Azamu ambaye katubahatisha kachukua alama 4 kwetu ndio huyo huyo. Hakuna timu nyingine yoyote ambaye itachukua alama 4 kwetu ama 6.
Kuanzia sasa au?
Nani?
Yaani kuanzia sasa hivi tunavyoongea.
Nisikilize, Azam pekee mpaka sasa hivi ndio kachukua alama 4 kwa Simba kwenye NBC Premier League. Hakuna timu nyingine yoyote iliyochukua alama 4 zaidi ya Azam. Na hakuna atakayetokea tena kuchukua alama 4 zaidi ya Simba. Yaani yoyote atakayekaa mbele yetu ahakikishe kwamba lile jamvia lazima limfyeke. Atake asitake lazima limfyeke. Ndio maana nimekwambia kabla tarehe 3 ya mwezi wa 5, si ndio mechi inayofuata? Tutakuwa mechi 20 kwa 20, tayari zile alama 5 zitabaki hizi 2 tu, lakini warm up yetu ifanyike kule kule akimkazi kwa mama tunakoenda kwenye muungano kule. Kule kuungana kule. Ndio kule kule tukaungane kule kule.
Muichape kwanza moja.
Kule kule. Yaani warm up ifanyike kule, mechi inapigwa hapa. Sina yake siku moja kabla ya mchezo lazima tufanye mazoezi. Watu wanafungaga mageti hapa kwa Mkapa. Sasa warm up tusifanyie hapa. Tufanyie kule kule siku moja kabla ya mchezo. Mimi naamini kwenye huu muungano kuna mtu anaweza akakimbia.
Hivi kwa Mnandi, endapo mtafungwa na Yanga kwa hatua hii mlipofikia sasa hivi?
Mimi siwezi kufungwa na nyuma mwiko. Timu ile hata mtoto wa miaka 2 ukipanga kikosi cha timu watu 11 anafungwa Yanga. Eti anifunge mimi? Nina Libasse. Huo ndo mpira. Huo ndo mpira. Nina Libasse, nina Elie Mpanzu Kibisawala na Seula ambaye hao wachezaji wawili wamepewa mamlaka husika na hospitali kule kwa ajili ya kuwapima watu umri. Libasse anapima umri, lakini Anicet Oura kazi yake ni kuwapima watu wenye ugonjwa wa degedege. Alafu wetu niambie nyuma mwiko apone. Kwa vizee vile kina Pacome, kina Max miaka 80 wanisumbue mimi wale. Wale msimu huu nimekwambia hakuna timu nyingine yoyote kwenye NBC Premier League itakayechukua alama 4 kwa Simba zaidi ya Azam ambaye kanibahatisha. Walobaki wote lazima watoe alama zote 6 na nyuma mwiko atatoa alama 4. Na mimi nakuahidi tarehe 3 akishakandwa nyuma mwiko tayari kabisa na ubingwa tukabidhiwe. Tarehe 3 wenyewe wamesema kwamba mechi yao ya mwisho na JKT wataomba ikachezwe Mwanza ili wakapigiwe gwaride Mwanza. Sasa ile gwaride wataenda kupigiwa kwenye vituo vyote vya daladala wakati Simba kashakuwa bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.